Lakini kwenye
Nimeshachunguza huu upotevu wa hizi hela zote milioni 14, milioni 11, milioni 19, milioni 22.
kuna hoja ambazo zimesababishwa kutokuwepo na nyaraka, lakini wakati wa ukaguzi kweli hizo nyaraka zikuwepo. Wana licha ya kuto.
Mmelifikisha hili swala TAKUKURU, maana wewe unajibu vitu usivyovifahamu.
Labda mkuu, kuna kitu moja hapa. Nadhani jana ulitoa maelekezo mazuri sana. Kujibu hoja waga ni uwepo wa nyaraka. Kwa mfano kama unavyokiri ya kwamba siku ya ukaguzi mtu amekuja na statement toka MSD. Anaangalia, nipe invoice hii, haionekani kituoni. Anatafuta, wameshinda labda the whole day wako hapa na bado wapo halmashauri. Timu mpaka imekaa siku 3 4 mpaka inaondoka, nyaraka hazijaweza kuonekana. Nyaraka ukiitafuta MSD hata copy unaweza ukapewa na ukaja ukaipresent. Lakini zile nyaraka tukishazipata inabidi tena tuanze kuziverify. Hiyo nyaraka ilikuwa ina mzigo gani na huo mzigo uliweza kuingiza kwenye reja. Kwa pamoja na kwamba watu wanakaa wanapambana kuweza kujibu hoja, zile hoja zitakavyoletwa ina maana tutazipitia na kuja kuziproofread. Kwa sababu hata kama nyaraka ilikuwa haionekani ikapatikana, tutakuja kufuatilia tena. Okay, umetuletea hizi nyaraka zilikuwa na mzigo fulani. Huo mzigo tunaanza kuufuatilia tena from the scratch ili tutoke tena na majibu mengine ambayo yanakuja kwa kina zaidi.
Sasa mimi nashindwa kuelewa hivi ni uwezo gani ambao mtu anajengewa? Yaani mmemweka kwenye kituo mkamwamini mkampa hiki kituo alafu bado mnasema alikuwa hajajengewa uwezo. Haya, tumekuja hapa kituoni mtu hayupo.
Samahani mkuu kwa hilo.
Si ulijua tunakuja?
Nilijisahau kidogo nilipofika pale.
Unazijua hoja ambazo zimepatikana hapa kwenye kituo chako?
Naomba unisamehe tu.
Unazijua hoja ambazo mmezisababisha kwenye mapungufu ya dawa, kwenye bidhaa, kwenye invoice?
Nazifahamu. Nazifahamu.
Kwa nini imesababisha hoja nyingi kiasi hicho?
Kwenye hoja nyingi zimetokea kwenye miezi ya kuanzia mwezi wa 9, wa 10 na wa 12 na wa 11. Hoja zilitokana na aliyekuwa anahusika store akawa amefiwa na babake, kwa ameenda likizo, ameenda kwa ajili ya msiba. Lakini katika kipindi chote hicho kwa mtu wa store kidogo tukawa na upungufu. Alafu katika muda huo watumishi wengi walikuwa wanaenda likizo, wakawa wameenda likizo. Sasa invoice ambazo zilikuwa zinakuja muda huo hazikuwa zinaingizwa kwenye ilikuwa.
Mimi nadhani dasi hapa maelezo yanakinzana. Kwa hiyo ina maana kuwa watu walitumia loophole ya mtu wa store kwa likizo. Kwa hapa ina maana sisi tunatakiwa tuanze kuchunguza. Na nadhani mtu wa TAKUKURU ni the right person kuja hapa na kufanya uchunguzi. Tujiridhishe. Maana huu upotevu, kukosekana kwa nyaraka, tunawezekana wanaweza kuwa wanazitengeneza ili wajibu hoja. Lakini kwa nini mapungufu yamekuwa zaidi ya eneo moja? Ingekuwa ni mapungufu kwenye eneo moja, labda tungeweza kusema kulikuwa kuna kukosekana kwa uwezo, lakini unakuta huko kwenye nyaraka, kwenye sijui madawa.
Na kwa kweli tutakiri kwa sababu nyaraka ambazo zime
Sasa hicho mnachokikiri sisi ndo tunataka TAKUKURU waje wachunguze na wachukue hatua, ikiwezekana kama ni mtu amekosea kweli apelekwe ndani. Tusichekeane kwenye hili. Na hii itakuwa ni kwenye sehemu zingine tukikuta mapungufu ya namna hii. Maana tutakuwa tunalea sasa. Wewe huu upungufu uliotajwa hapa ni wa milioni ya mangapi ya fedha? Hata kama ni mapungufu yako kwenye nyaraka, sisi tutajihakikishaje kuwa hizo hela hazijapotea?
ni makosa tu ambayo kabisa ambayo naweza nikakiri mimi ni ya kuto kuingizwa kwenye reja tu hizo.
Sasa hayo makosa ndo tunataka TAKUKURU. Sasa mtu anapoacha kuingiza kwenye reja, inawezekana anaacha kuingiza makusudi. Tumeenda kule Ilugwa, tumekuta wameandika hizi dawa zilipokelewa ni kiasi cha nini 90, 1100 zimepokelewa zikashushwa dispensary nyingine.
1190. Ilikuwa 290.
Wanasema zilishushwa kule na MSD 190. Sasa zimepokelewa kule, zimeshushwa kule kwenye dispensary, Lakini huku huo toka mwezi wa tatu zipopokelewa. Ukija ukaangalia kwenye kitabu sasa tunauliza wapi zimeingizwa kwa mzishazileta hapa kituoni. Hauoni sehemu yote zishaleta. Kule Irugwa. Kwa hawa ukiwagundua wanakimbilia kwenye stakabadhi. Wanakimbilia kwenye invoice. Wanakimbilia kwenye sijui nyaraka hatukuweka. Tumeenda kituo gani tena jana tukakuta pale nani Nansio. Tukakuta nyaraka zimekaa ovyo ovyo. Zimekaa tu, yani hata kama nyaraka kupotea, yani hazijawekwa katika utaratibu ambao ni. Na hili jambo tumeliona hapa Ukerewe tu. Sasa mimi nataka TAKUKURU waanze hapa. Ila katika level ya juu DMO, nasikitika kusema itabidi nawe tukuchukulia hatua. Umefeli. Na mfamasia mmefeli. Nilikuwa naongea na watu wa TAMISEMI mpaka naona aibu. Sasa kama mnashindwa kusimamia mpaka sisi tunakuja tusimamie toka kule juu. Mnakimbilia kuwa mnajaza, mnasema tunajibu hoja. Ni hoja ya kujibu au mnatakiwa mje mzibe hii mianya? Hata kutomkuta hapa huyu ni kukosa. Yaani unaona kabisa kuwa hii nini, kuna loophole sehemu. Kuna sehemu pamelegea. Sasa nyie anzeni na katika hatua ya chini, mfanye mabadiliko hapa. Na mfanye mabadiliko makubwa sana. Sisi huko juu tutajua namna gani tutafanya, lakini nyie anzeni hapa. Na kwa upande wa dasi wao watalifikisha hii swala TAKUKURU.